Kila mtu anafurahi, unamfunga bingwa ya Afrika.
Mhm.
Bingwa ya Afrika unamfunga. Ule mtu usifurahi.
Niambie, una furaha ya namna gani kumwona Jean Baleke akiingia nyavuni?
Furaha ya juu sana.
Eh?
Furaha ya juu sana Master Nangala.
Eh.
Jean Baleke usifanishe na striker ingine yoyote hapa Tanzania.
Eh?
Kuna watu striker yao ilishindwa kufunga Waarabu nyeusi ya Sudan.
Yaani wakina nani hao?
Waarabu nyeusi mtu alishindwa kufunga. Sasa Jean Baleke anafunga Raja, amefunga Wydad. Huyo mtu uko na unaje?
Kina nani hao striker wao ambao wamewafunga wa Sudan?
Wale watu jana
Eh?
Jumapili ambayo iko napita.
Jumapili. Nani hao?
Ambayo iko napita. Topolo.
Topolo. Eh?
Striker wao alikutana Mwarabu nyeusi alishamfunga. Ila Jean Baleke hivi tunaongea, hata ukimtoa ukimweka hapa Taifa aende tu Temeke unamtocheza.
Eh. Eh?
Yaani bado hajajua mtaa mzuri.
Mtoa mzuri.
Ila anajua goli kuliko kitu cha kawaida. Tumeshikamata ushindi Master na Simba ndio timu ambayo inaleta mabingwa ya Afrika hapa Tanzania.
Mm.
Hamuna timu nyingine. Simba ndio inaleta mabingwa ya Afrika Tanzania, hamuna timu nyingine. Leo Wydad yuko anacheza na Simba. Akiondoka leo Wydad, timu gani nyingine italeta?
Mhm.
Lili utaona Wydad yuko anafuatana na Simba, anafuatana kucheza Tanzania. Utaendelea kuletea kina Bamako, kina Zalani, kina na matimu mengine. Sio ila Simba ameshakuletea Raja, ameshakuletea Al Ahly, ameshakuletea Kaizer, ameshakuletea Orlando, amekuletea Wydad bingwa mtetezi. Kuletea Magiant.
Sasa.
Hapa ndio na tofauti ya Simba na matimu mengine ya Tanzania. Watu wengine sisi tuachana nao kikanuni, katiba. Kwamba ligi ya Tanzania kwa sababu tuko nao ligi moja, ndio ni lazima ucheze nao. Utake usitake unacheza nao. Ila huku klabu bingwa Master Nangala unacheza na Wydad kwa sababu ya uwezo, kufika mbali ndio unacheza nao. Huwezi cheza na Wydad kwa sababu eti ya kanuni lazima te. Uwezo uko unafuatana nayo.
Naam.
Sasa mfano Simba isingekuwa Tanzania, Yanga tungekutana nao.
Eh? Yaani?
Simba haiko Tanzania, Yanga tungekutana nao wapi? Ile ushindi ya goli mbili ya goli mbili wiki iliyopita ingeshindia wapi? Hatuwezi kukutana nao Master Nangala. Uwezo huo hamuna.
Naam.
Tukomona tuwezi kupatana nao.
Naam, MCPT tunashuhudia tena ni kwa mara nyingine ambayo Simba wanaendeleza ushindi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Pengine tutarajie tunapoenda pale Morocco Mohamed wa tano tano. Tunatarajia tena Simba tuione inafuzu hatua ya nusu fainali kama mipango yao msimu huu.
Hiyo uwezo tuko nayo kabisa kabisa Master.
Mm.
Lazima kila mtu ameona uwezo ya Wydad. Simba tukijipanga mzuri na kitu najua tunajipanga mzuri, tunakamata ushindi mzuri kabisa, tunaenda tukule tuna draw au anatufunga goli moja, tunaingia mwenye matuta tunashinda.
Mm. Mm.
Watu waliongea sana, waling'onga.
Wali?
Waling'onga. Oh, Simba golini hamuna mtu, yule mtoto anatema sana mpira.
Mm.
Leo ametoka na clean sheet.
Mm. Unamzungumziaje sasa Ali Salim?
Hamuna goalkeeper hapa wa Tanzania anafikia.
Ukaishi Salom Manula?
Sasa mtu anacheza na bingwa ya Afrika ametoa na clean sheet. Amecheza club na bingwa ya Afrika ametoka na clean sheet.
Mm.
Na wewe unajua Ali Salim umri yake jinsi aliyo mdogo.
Eh. Mm.
Ametoa na clean sheet na bingwa ya Afrika. Goalkeeper yeye utafanya sana naye.
Kwa hiyo aishi naye pia Frida.
Aishi Manula ndo baba mkubwa iko juu Tanzania mo.
Eh.
Hamuna mtu mwingine.
Alafu anafuata.
Ali Salim mtu gani mwingine?
Mm.
Nela na record Master nga. Sasa mtu match na Bamako tu wenyewe haupati clean sheet.
Mm. Mm.
Match na Bamako apati clean sheet.
Mm. Itakuwaje?
Match na Mazembe hii iliyotelemuka apati clean sheet.